Wateule wametakiwa kufuata maadili ya uongozi ili kuleta imani kwa wananchi juu ya serikali yao. Ni wito wa baadhi ya wakazi wa mkoa wa Dodoma wakati wa mdahalo kuhusu umuhimu wa maadili kwa maendeleo ya taifa baada ya Rais Magufuli kutangaza baraza la mawaziri. Mwandishi wetu Glory Maganza ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ile shauku ya wananchi kutaka kufahamu baraza la mawaziri imetimia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kutangaza. Kwa mkoa wa Dodoma, wananchi wametoa maoni yao mbalimbali kutokana na uteuzi huo, ambapo hapa ni naye mwananchi ambaye atatueleza amepokeaje uteuzi huo.
Mawaziri wote walioteuliwa wawe na maadili. Kinachotakiwa pale ni maadili mema, yani maadili ya nguvu, kwa sababu usipokuwa na maadili huwezi kufanya kitu.
Wanaapa kwa kutumia vitabu vya dini. Ima mtu ataapa kwa kutumia Qur'ani, ima mtu ataapa kwa kutumia kitabu cha Biblia. Tukiamini kwamba unaposhika kitabu kile na unaapa utatekeleza kazi yako kwa mujibu wa kiapo chako. Sasa kile kitabu ulichokishika kinakwambia usitoe rushwa, usipokee rushwa, usidhulumu, usidhulumiwe, uitendee jamii haki.
Naamini wamepata kwa sababu ya hayo maadili, yani kwamba ukiwaishi, ukiwaona jinsi ambavyo wanavyojitengeneza na wanavyojipamba katika jamii inayowazunguka, ni watu ambao wanatosha katika hiyo maadili. Sasa jibu lake ni moja. Ni hii mifumo kwa maana ya wizara walizopewa au sehemu zingine ambazo wanafanyia kazi, ni kuhakikisha kwamba zile taratibu zinafuatwa.
Kwa sababu leo ni siku ya maadili duniani. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba hawa mawaziri ambao wameteuliwa watafanya kazi kwa kufuata maadili ya viongozi wa umma, kwa sababu hata kama tukiwa na baraza dogo la mawaziri, wakati huo huo likawa baraza ambalo halina maadili, bado matumizi yataelekea kule kule kwenye ukubwa wa baraza ambalo tulikuwa tunaliepuka. Kwa nitoe wito wangu kwa hawa wateule kwamba wafanye kazi kwa kuzingatia maadili ili kile kidogo ambacho kinapatikana kiweze kuwasaidia Watanzania.
Mtazamaji, yalikuwa ni maoni ya wakazi wa mkoa wa Dodoma kuhusiana basi na uteuzi wa baraza la mawaziri ambao Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katoka kutangaza baraza hilo. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Dodoma, mimi ni Gloria Maganza wa Star TV.